Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari ya uzima.
Salama.
Karibu sasa utuambie maisha yako yalikuwaje kuanzia ulizaliwa wapi na ikawaje mpaka leo hivi ambao tuko tunazungumza. Karibu sana utuambie pia unaitwa nani, alafu pia utuhadisie ilikuwaje maisha yako.
Kwa jina naitwa Rahma, nimetokea Njombe, nimezaliwa na wazazi wawili, babangu anaitwa Noeli, mamangu anaitwa Pendo. Katika familia yetu tumezaliwa watoto 9 kwenye familia yetu ya babangu na mamangu. Lakini kwa babangu, kwa upande wa babangu, baba yake alikuwa na wake wengi sana. Na baba yake, babangu ambaye ni babu yangu mimi, alikuwa ni mchawi sana wa pale kijijini. Alikuwa hamna mtu ambaye anamgusa kwa pale kijijini, yani alikuwa ni mchawi sana. Siku moja mimi nilivyozaliwa na wazazi wangu ambaye ni babangu na mamangu, nilivyozaliwa nikiwa mchanga sana. Babu yangu kwa kuwa alikuwa ni mchawi, sana, kwa hivyo aliniteua mimi kwenye kiti cha umalkia, yani cha uchawi kwenye mikoba yake. Aliniteua mimi kama malkia kwa sababu mimi nilikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa kwenye familia ya mtoto wake ambaye ni babangu mimi. Nilikuwa ni mtoto wa kwanza. Kwa hivyo akaniteua kuniweka kwenye kiti cha uchawi cha umalkia. Nilivyozaliwa nikiwa na miaka 3, nilipelekwa huko msituni. Nilivyopelekwa huko msituni, nilikaa huko, kulikuwa kuna wanyama wakali sana, kuna vitu vya ajabu vya kutisha. Nilikaa huko kwa muda kama wa mwezi mmoja. Nimekaa huko msituni nikiishi na hivyo viumbe, vikiniletea vyakula vya ajabu, vinywaji vya ajabu. Kwa hivyo nikawa nimezoea. Siku ya kwanza nilijisikia mpweke sana, na pia nilikuwa sijazoea vile vyakula vyao. Kwa hivyo nilipata shida sana, lakini nilivyozoea nikawa nimewazoea hata wale wanyama, japo walikuwa wananitisha lakini hawakunidhuru. Nikawa nimezoea naishi nao kule. Lakini nyumbani mamangu na babangu walikuwa wakiniona mimi kama Rahma nipo pale, lakini mimi tena yule babu yangu alinipeleka huko porini. Kwa hivyo tulikuwa kama watu wawili, lakini ni mtu mmoja. Yeye babu kwa sababu alikuwa ni mchawi, sijui alifanya nini mpaka tukatokea wawili, mwingine yupo nyumbani, mwingine msituni. Nikiwa kule msituni, nikiwa naishi na wale wanyama. Baada ya mwezi mmoja nilirudishwa nyumbani. Wazazi wangu hawajui kwamba nimepotea, hawajui kwa sababu wananiona pale muda wote. Hawakujua kama nilipotea ama la. Nilivyorudi nyumbani, nilikuwa nikiogopa kuwaeleza wazazi kile ambacho kinanikuta, nilikuwa nikihofia kuwaeleza wazazi wangu. Nilivyokuwa nikisoma shule ya msingi, nimesoma hivyo vitu vilikuwa vikinifuatilia sana, nimesoma mpaka nimefika darasa la 7. Lakini kwa kusoma kwangu, kwenye masomo yangu nilikuwa yani nakuwa sipo, yani hata nikisoma nilikuwa sifaulu kwa sababu vile vitu vinanisumbua sana, vinanitokea, vinanisumbua kwa muda mrefu sana. Basi nikiwa nimemaliza darasa la 7, matokeo yangu ya taifa sikuweza kufaulu. Nilifeli, yani namaanisha. Nilipofeli darasa la 7, babangu aliweza kufanya juhudi akanitafutia shule ya sekondari ambayo ni ya private, nikaenda kusoma. Nilisoma huko sehemu panaitwa Mafinga. Nimesoma huko shule inaitwa Mafinga Seminari. Nimesoma huko Mafinga. Nilivyokuwa nikisoma form 1 na form 2. Nilivyofika form 2, hayo mambo yalikuwa yakinifuatilia sana. Yaani toka huko nilikotoka alikuwa akinifuatilia sana. Muda mwingine nikiwa darasani sioni, muda mwingine yani mwalimu akiwa anafundisha pale mbele, yani sioni kabisa maandishi, naona yamegeuka kabisa. Nikiwa kwenye mtihani nashindwa kabisa, yani sisomi, sioni kitu kwenye karatasi. Basi nikapewa likizo ya kurudi nyumbani kwa sababu hivyo vitu vilikuwa vikinifuatilia na walimu hawakujua ni nini kinanifuatilia, wakajua nina matatizo ya macho. Kumbe ni vile vitu vinani, kwa sababu hamna mtu anayeona ninavyoviona hivyo vitu ni mimi peke yangu. Nikapewa likizo ya kwenda nyumbani.
Ehe, hapo hapo ukapewa likizo ya kwenda nyumbani. Ilikuwaje kwanza ukapewa likizo? Je, ni vitu ambavyo vilikuwepo viko serious sana labda mpaka unaugua sana ama ilikuwa macho? Ilikuwaje mpaka mtu upewe likizo? Na maana tatizo lilikuwa kubwa, na lilikuwa kubwa kwa kiasi gani?
Kwa kweli ilikuwa inanisumbua sana nikiwa shule. Watu kwanza, hata wanafunzi wenzangu walikuwa wakinishangaa sana kwa sababu walikuwa wakinichukua muda mwingine, yani Kwa mfano naweza nikazimia aidha kwa masaa 12 nimezimia, kumbe wao wanaona kama nimezimia, lakini nimechukuliwa na wale watu wanaenda kunifanyisha vitu vyao huko, nitakavyorudi tena. Kwa hivyo ilikuwa inawapa shida sana, hata walimu ilikuwa inawapa shida na uzito. Kwanza nikifundishwa darasani, mwalimu ananielekeza kitu fulani, yani nakuwa niko na mawazo ya mbali sana. Mwalimu ananishtua, anaona yani niko mbali kabisa. Kwa hivyo ile iliwapa hofu, wakajua labda niko na matatizo, wakaanza kuniuliza nyumbani kuna naishi mazingira gani, ipo vipi. Sikuweza kuwaelezea kitu chochote kile. Kwa hivyo wakaamua wanipe likizo, huenda nikapumzika au yani hivyo wanipe likizo ili nikapumzike nyumbani nijue shida nini.
Umetueleza kwamba matatizo yalizidi sana form 3, lakini pia umetueleza hapo nyuma kwamba form 1 ulishindwa kwenda, namaanisha kwamba kutoka darasa 7 kwenda form 1 ilishindikana kwa sababu huenda pia wale watu walikuwa wahitaji wewe usome, wakasababisha mpaka ukaweza kufanya vibaya. Na ilikuwaje, ulipata ugumu gani kutoka kwenda form 2 kwenda form 3?
Kiukweli nilivyofika form kwanza form 1, nilivyofika form 2 kuna mtihani ambao inatakiwa ufanye wa mwisho kuingia form 3. Ukifeli huo, yani hauendi form 3, itatakiwa urudi darasa lile lile ulilokuwa. Hasa nilivyofanya mtihani, kuna mtihani wa pre-NECTA, kuna mtihani wa mock na wa NECTA. Nilifanya pre-NECTA, sikuweza kupewa majibu, yani sikupewa majibu kwa sababu nilikuwa naumwa, nilirudishwa nyumbani, tuseme sikufanya. Nilivyokuja kufanya mtihani ule wa mock wa mwezi wa 6, nilifanya ule mtihani, matokeo yakaja feri, ambapo tulitokea tumefeli watu 14. Na mimi hapa ndo niliongoza kufeli, mimi ndo nilikuwa wastani wa chini zaidi, yani mimi ndio wa mwisho kabisa. Kiukweli ilinipa wakati mgumu sana, na pale shuleni kwetu kulikuwa kuna walimu ambao wameokoka, tuseme wa dini wawili, ambapo alikuwepo Teacher Isaac na Teacher Regan, walikuwa wameokoka. Kwa hivyo walivyokuwa wameokoka, mimi nikawaza nikiwa nalia, nipo nyuma ya madarasa, nikawa nawaza, nikaenda kuwaomba hao walimu waniombee, labda nina tatizo, waniombee. Walivyoniombea ndipo nikafaulu kupasi mtihani wa NECTA wa form 2 kuingia form 3. Basi nikaendelea, ndo nilivyoendelea ndo yakanikuta hayo form 3, nikawa sioni kama hivyo, sioni. Baadaye nikapewa likizo ya kwenda nyumbani.
Hapo hapo kina mwalimu Legani, kina mwalimu ambao aliweza kupata msaada wa kukuombea, ukuwaza wakati matatizo yamezidi sana wafate wakuombee tena, au aidha uliwafata labda waliomba, au ilikuwaje kupata wazo la kuwafata tena kwa mara ya pili?
Nimewafata sana na walikuwa wakiniombea sana. Wanaweza wakaniombea ikanyamaza kama wiki, lakini baada ya wiki tena kile kitu kikaendelea tena. Kwa hivyo ilikuwa ni kama kawaida, wananiombea leo na kaa siku mbili siku tatu, lakini baada ya hapo vile vitu vinaanza tena, vinarudi tena. Kwa sababu mimi nilikuwa ni Mroman na wazazi wangu hawakukubali nibadilishe dini tofauti na wao.
Okay, karibu tuendelee sasa. Baada ya kurudi nyumbani mambo yakatulia au ilikuwaje?
Nilivyorudi nyumbani, kwa sababu mimi nilikuwa sijawahi kuwaeleza wazazi wangu kinachonisibu maishani mwangu. Basi nilivyorudi nyumbani wakaniuliza kwa nini umefukuzwa shule. Wazazi wangu nilichowajibu, niliwajibu kwamba niko na matatizo ya macho. Mzazi wangu baba alichukua jukumu la kuninunulia miwani ya macho. Kabla sijaenda shule, baba kashaninunulia miwani ya shule kabla sijaenda shule. Siku moja bibi yangu ambaye anakaa na huyo mzee mchawi huko nyumbani aliniita nyumbani kwake. Akaniambia, mwanangu njoo, kwa sababu alikuwa hajaniona toka niende shule, sasa nimerudi. Akaniambia niende kwake. Nilivyoenda kwake sasa, yule babu mchawi yule ambaye roho yake kaiweka kwenye mti anakaa naye pale. Basi nilivyoenda kwa yule bibi, nilivyofika pale sasa, yule babu ninamuogopa sana kiukweli, na nilikuwa nahofia labda ataniloga, yani nilikuwa nahofia kwa sababu ni mchawi, nilikuwa ninamuogopa sana.
Hapo hapo kuna jambo umelizungumza hapa kidogo, mimi nimeshtuka, lakini pia na wasikilizaji na wafuatiliaji naamini kuna kitu ambacho pia wameshtuka kidogo. Roho yake ameweka kwenye mti. Tupa maswali mazito kidogo, unaweza ukatuelezea kidogo kuhusiana na hiyo kitu alafu pia tuendelee.
Babu yangu mimi kwa sababu alikuwa ni mchawi, kwa hivyo roho yake yeye aliweka kwenye mti, yani inamaanisha kipindi cha kiangazi ule mti utakavokauka, yani majani yatakavopukutika, Yeye anakuwa kikongwe, anashindwa hata kutembea, yani anatembelea fimbo kabisa. Lakini kipindi cha mvua majani yatakapostawi kwenye mti na yeye anachipua, anakuwa kijana, hata fimbo anatupa kabisa, yani anakuwa kijana kijana, kwenye hali ya uzee anaondoka kabisa. Na ule mti, cha kushangaza, sisi nyumbani kule tunatumia kuni kupikia kuni, huku kupikia kuni, yani tunapikia chakula kuni. Hasa ukienda kuukata ule mti, cha kushangaza unatoa damu, alafu unalia, unaongea kwamba unaniumiza, usinikate. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza sana.
Tuendelee sasa hapo. Alivyokuja huyo, ulivyorudi bibi akakuhitaji uende, ikawaje?
Sasa nilivyokuwa nipo sasa nimefika kule kwa bibi, akaniambia nikapike makande. Nilivyokuwa nikipika makande kule jikoni, nikamuona dirishani mzee akitokea akiingia ndani kule nilipo. Mimi nikachukua, kwa sababu nilikuwa namuogopa, nikajificha kwenye kona ya nyumba kwa kule kule ndani kwenye chumba. Nilivyojificha, kwa kuwa yeye ni mchawi na hisi yeye aliniona, yeye akakaa sebreni, tuseme pale pale sebreni. Sasa mlango wa chumba nilichojificha mimi na sebreni ni hivi panaangaliziana. Kwa hivyo yeye akikaa pale na mimi niko chumbani ananiona. Ninapopika pale ananiona. Sasa nikiwa nimejificha pale, nilijikuta nimedondoka mimi bila kujua, yani sijui nilidondoka vipi, sielewi. Kumbe nilidondokea kwenye moto na kichwani kwangu mimi nilikuwa nimesuka dread za uzi. Sasa nikawa nimedondoka mimi bila kujijua na nimedondokea kwenye moto, nywele zangu zinaungua. Basi yule kuna rafiki yangu ambaye tuliambiwa na bibi tupike wote, anaitwa Immaculata. Tulivyokuwa tukipika pale, yeye aliondoka, basi mimi ndo nikabaki pale nikawa naungua nywele. Sasa yeye alivyokuja akakuta mimi nimedondoka, afu kichwa changu kinaungua, yani nywele zangu zinaungua zile dread. Basi akaniita, akaona siitiki, akaenda kuwaita wakina bibi kule walikokuwa wamekaa. Wakaja waliniita sana, sikuitika, wakaita hamna. Nilivyoshtuka, cha kushangaza, nilivyoshtuka, yani nilishtuka mimi nilijiona kama nililala, nilipumzika. Kumbe sikupumzika, ni muda mrefu kama lisaa lizima limepita nimelala pale chini. Lakini mimi nilivyoshtuka nikasema samani bibi, yani nimejiegesha nimelala sasa hivi, yani unajua bibi nimejiegesha sasa hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliwashangaza sana. Yani mimi nilijikuta kama nilijiegesha, lakini kumbe mimi sikujiegesha. Wameniita mpaka watu wakawa wanalia kama msiba, watu wengi wanalia kama msiba. Wengine wameshakimbia nyumbani, wameenda kumueleza baba kwamba mtoto wako amekufa, sijui amezimia, yani mpaka baba huko alikuwa akachanganyikiwa. Hasa mimi nilivyoinuka akashangaa, najieleza kwamba eti nilisinzia, sijui nililala pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza. Nilivyotoka pale bibi akaniruhusu akasema ungeenda nyumbani, mimi naona usije ukawa na matatizo, ungeenda nyumbani tukupeleke nyumbani. Basi kuna jirani yetu ambaye tulikuwa naye kule kule akanifikisha mpaka nyumbani kwa wazazi wangu, akawaelezea kilichotokea kule, akawaelezea. Kwa kuwa baba yangu alikuwa haongei na yule baba yake, yule mzee alikuwa haongei naye kabisa. Basi babangu alichukia sana, akaenda ndani akachukua panga kwamba anaenda kumkatakata yule baba yake, yule mzee kule anaenda kumkatakata. Lakini watu wakamshauri shauri kwamba punguza jazba, sijui nini na nini. Yaani aligomba sana na akanikataza kabisa nisiende kwa yule mzee na wala nisionane naye na wala nisimsalimie. Yaani akakataza kabisa mawasiliano kati ya mimi na yule mzee. Nilivyorudi nyumbani sasa, nilivyokatazwa na wazazi wangu kwamba nisionane na yule mzee na kila kitu. Ilifika mwezi wa kwanza nikaenda shule sasa, ambapo ilitakiwa niende shule kuingia form 4. Sasa ndo naenda shule kuanza form 4 sasa. Nilivyofika form 4 mimi nikawa nasoma tu kule shule vizuri, nasoma tu bila hayo matatizo, lakini baba yangu akawa ameweka ugomvi baba yangu na yule mzee kule. Akawa ameweka ugomvi. Siku moja yule babu akiwa anaenda zake huko sehemu, akiwa anavuka Ruaha. Babangu ni askari. Haya, babangu akapanga kikosi cha kwenda kumvamia yule mzee kwamba wamuue yule mzee kule kwenye Ruaha kisha wamtupe aende na maji. Yule mzee wakati yuko ng'ambo anataka kuvuka Ruaha, Aliwaona kikosi cha kina baba kwamba wanataka kumwangamiza kwa sababu yeye ni mchawi. Yaani kama ana machale alikuwa akihisi kwamba hapa pana watu wabaya, anahisi hata kama wamejificha. Alivyohisi hivyo alijibadilisha akawa simba na unguruma, akavuka ile ruaha, akavuka akawafukuzia wakina baba, yani simba kabisa linaunguruma. Wakina baba walitupa kila silaha ambazo walizishika, wakakimbia majumbani, waliacha ile simba, hawakuiua. Kwa hivyo yule mzee kila wakitaka kumvamia waseme wamuue, inashindikana kwa sababu anajigeuza na kuwa ni vitu vya tofauti, na kila ataka hela zake akipata kila mwisho wa mwezi lazima anakuambia kwamba anaenda kwa huyo sijui mkuu, sijui ndo mganga mkuu, anaenda anakuambia anaenda kuongeza nguvu zingine za kichawi. Tukirudi hapo nyuma kidogo, nilivyokuwa nasoma form 4. Nilivyokuwa nikisoma form 4, matokeo ya NECTA sikuweza kupasi tena, niliferi tena kwa mara nyingine. Nilifeli tena, ikanibidi nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani kwetu, nyumbani kwa wazazi wangu, kwa baba na mama. Baba yangu aliweza kugomba sana kwa sababu hela aliyokuwa anailipa na uwezo aliokuwa nao ilikuwa inaleta shida sana, kwa sababu baba yangu alikuwa analipa 1,575,000, kwa kule kijijini ni hela kubwa sana. Kwa hivyo baba yangu aliweza kukasirika sana, akawa amechukia sana, alinigombeza sana, alinitukana, yani akawa ananirushia majibu mambo mabaya, yani ni vile hela yake inamuuma, kwa sababu nilikuwa na wadogo zangu 8. Wote hao walikuwa wanategemea wasomeshwe na baba yangu. Kwa hivyo baba yangu alikuwa mkali sana kwa sababu sikufaulu. Ilinipelekea nikaamua kutoroka kwa sababu ili kukwepa zile lawama za mzazi wangu, kukwepa yale matusi ambayo baba ananipa, ilinipelekea nikaamua kukwepa, nikaamua kukimbia kwenye mazingira ya pale nyumbani. Nilivyoondoka kiukweli sikujua nitaenda wapi, sikujua nitaelekea wapi, sikujua nitaenda kula nini, nitalala wapi, sikujali. Mikasa ilikuwa haijaisha. Babu yangu alikuwa akinifuatilia kisiri kwa sababu mimi nilikuwa sio muwazi wa kumueleza baba yangu na mama yangu, nilikuwa sio muwazi. Ilikuwa ni siri yangu mimi na babu yangu. Kwa hivyo tulikuwa kama tukifanya siri. Yaani mimi siwaambii wazazi wangu nikiogopa yule babu akinifuatilia, naota ndoto mbaya, ananishirikisha mambo mabaya, yaani ndoto ninazoziota na ninazifanya kwa vitendo kabisa. Yaani kama muda mwingine nafanya vitu vya ajabu ambavyo sivielewi, lakini wazazi wangu nilikuwa nikiwaficha. Baadaye yule babu akawa ananionya sasa, ananionya kwamba nisiwaambie wazazi wangu na nikiwaambia wazazi wangu atanifanyia kitu kibaya. Kwa hivyo niliona hiyo hali imenichosha, nikawa yani nimewaza, mawazo yangu yamefika mwisho, ndo nikaamua hapo kutoroka, kukimbia kabisa, nikatoweka nyumbani.
Ulivyotoweka ulienda wapi na ilikuwaje?
Nilienda mtaani nikawa nazurura tu mtaani, nalala vibandani, polini, popote pale. Sijui nitakula nini, sijui nitalala wapi, nitaishi vipi. Kwa hivyo nikawa nazurura tu mtaani kwa siku 3. Siku ya 4 alitokea kaka mmoja mwenye huruma, mwenye upendo. Akawa amenionea huruma tu, akaniuliza, dada unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Rahma, nimetokea Njombe. Akasema hivi, mbona upo mahali hapa muda huu na usiku huu? Isitoshe wewe ni mtoto wa kike, mtu anaweza kukufanyia mambo mabaya na usiku huu. Nikamwambia hivi, mimi nimetoroka nyumbani na sijui nitakula nini, nitaishi vipi. Nikamwelezea matatizo ambayo nilikuwa nayapitia na shida nilizokuwa nazipitia na kilichofanya nikatoweka nyumbani. Nikamwelezea, kiukweli alisikitika sana, akanichukua akanipeleka kwake, akaniambia twende nyumbani ukapumzike, lakini niko na dada yangu Dar es Salaam, nitakupeleka kesho, anahitaji mtu wa kufanya kazi na pia ninaamini dadangu ana roho nzuri atakusomesha. Nikamwambia sawa. Kiukweli nilifurahi sana. Nikamwambia sawa, tukaondoka pale nikaenda nyumbani kwake. Lakini kumbe yule babu alikuwa akinifuatilia. Alimpa roho nyingine, alimpandikizia roho nyingine yule kijana. Yaani yule kijana alikuwa ni mtu mwema sana, lakini yule mzee kwa kuwa alikuwa ananifuatilia mimi kuiharibu maisha yangu, alimpa roho nyingine ambayo tofauti na yule ya roho ya yule kijana, yaani roho nyingine ya kichawi. Basi alivyompa yule kijana alibadilika sana, nilimwona amebadilika, akanifanyia kitendo cha ajabu, alinibaka, aliniforce kufanya mapenzi na yeye. Basi alivyoniforce asubuhi tulivyoamka nikamuuliza mbona umefanya hivi? Akaniambia na yeye hajui, yani hajui imetokea nini, akaomba msamaha, yani hakujua na yeye hajui kilichotokea nini. Kumbe ni yule mzee anafanya mambo yake.
Yani anampandikizia roho nyingine kwamba afanye vile ili aniharibie maisha yangu mimi. Basi
Aha, hapo hapo, kumbe ilikuwaje na ulifahamuje kwamba ni huyo mzee?
kiukweli niweza kufahamu kwamba ni babu yangu kwa sababu babu yangu alikuwa hapendi maendeleo yangu mimi. Kwanza na kijana aliniomba msamaha sana na nililia sana, yani alijutia kwa kile alichokifanya. Ana maana hakudhamiria yeye kufanya hivyo. Akasema bali kuna roho tu ambayo imemjia ghafla, hakujielewa, alijikuta amefanya hivyo. Na mimi nilitambua hivyo kwa sababu babu yangu alikuwa akinifuatilia kwenye mazingira mbalimbali, hata kwenye mazingira ya shuleni, ananifuatilia kwa aina tofauti tofauti. Kwa hivyo nilijua tu ni babu yangu, wala sikukwepesha, nilijua hivyo.
Nini kilifuata? Je, kweli uliweza kupata msaada kwenda Dar es Salaam au ilikuwaje?
Yule kaka aliweza kunisaidia, akawasiliana na huyo dada yake kwamba kuna dada nitamleta, kama utakuwa na naniliu, yani utampenda, utamsomesha na atakusaidia kazi, upo vizuri. Akasema sawa. Basi tulivyojiandaa asubuhi, tuliamka tukajiandaa asubuhi, ndo tukawa tunaelekea huko Dar es Salaam. Tulivyofika Dar es Salaam, tukafika kwa huyo dada yake ambaye ni dada yake huyo kaka. Tulivyofika pale wakaongea, yule mama kiukweli alionekana amenipenda na akakaa na mimi, akasema yupo tayari kukaa na mimi. Tulivyofika tu mle ndani, baada ya yule kaka aliyenipeleka pale kuondoka, ghafla mambo yalibadilika. Ghafla yani mambo yalibadilika, yule mama alibadilika akawa yani haoneshi ile roho nzuri ambayo alikuwa anaionyesha mwanzo wakati yule kijana yupo, yule kaka yake, yule mdogo wake tuseme. Hakuonesha tena ile roho nzuri tena, yani alibadilika akawa ni mtu mkatili, mtu mwenye manyanyaso. Yani kiukweli nimepewa masharti mengi sana na mengine japo naweza kusema ni ya kawaida, lakini kwangu yalikuwa ni magumu. Kwa sababu nilivyofika tu pale siku ya kwanza hakuweza kuzungumza kitu kwa sababu yule kaka alikuwepo. Siku ya pili yake yule kaka aliweza kuondoka. Akaanza kunipangia masharti kwamba sisi familia na mfanyakazi huwa hatushei vikombe vimoja, huwa hatushei sahani moja. Mfanyakazi atakuwa na sahani yake, ana kikombe chake. Na mfanyakazi haitakiwi kukaa mezani kula. Inatakiwa kukaa. Akaniambia kwamba niwe nakaa kwenye ngazi, yani zile ngazi za kupandisha, unavyopandisha kwenda gorofa jingine, wewe ndo unakaa pale unakula. Kwa hivyo niliona ni masharti magumu sana kiukweli, na tulivyofika chumbani ambako ni kitandani kwangu, akaniambia kwamba hivi kile utakachokikuta huku chumbani usikitoe wala usikiguse kwa sababu hakikuhusu. Wewe lala hapo kitandani, lakini vitu vilivyomo humu usiviguse kabisa. Kwa hivyo mimi ilinichukulia mazingira magumu na nikawa nafikiria vingine kabisa, nikawa nawaza kwa nini anasema hivi. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu na nilijiona napewa masharti magumu sana kiukweli. Yani ilinipa wakati mgumu.
Kuna masharti yote ambayo uliyashindwa kati ya masharti ambayo uliweza kupewa?
Yote niliweza kuyamudu, lakini kuna sharti moja ambalo lisema hivi kwamba labda baba mwenye nyumba akiniita na kunituma kitu chochote kile, yani kama hayupo yeye nisimsikilize, kama hayupo yeye nisifanye hicho kitu. Hasa mimi ilinipa wakati mgumu sana kwa sababu yule naye ni bosi. Kwa hivyo ilinipa wakati mgumu sana yule baba ambapo ananituma kitu na mimi kumkaushia nisikifanye kile kitu. Yani ananituma kitu na mimi nisikifanye, au ananiagiza kitu na mimi nisikifanye. Anataka nikifanye na yule mama akiwa hapo hapo, yule mama ndivyo anavyotaka. Hasa akiwa hayupo na anaondoka asubuhi saa 12 kurudi jioni saa 12. Kwa hivyo yule baba alikuwa akinituma, yani mimi sasa napata shida kwamba mama akigundua kuwa nimefanya bila yeye kuwepo. Kwa hivyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, nilikuwa nashindwa nifanye nini.
Aya, karibu sasa utuelezee baada ya kufika pale ndio ilikuwa mwisho babu kufuatilia au maisha yalikuwaje sasa baada ya mkaka kuondoka? Hebu tuelezee sasa kwa uzuri tuweze kujua mambo yalikuwaje.
Kiukweli nilivyofika pale kwanza nilifika mwezi wa sita. Mwezi wa sita nilifika hapo kwa huyo mama. Nilivyokuwa nikiendelea kuishi mahali pale, kwanza nilikuwa tena nikiota ndoto za ajabu sana ambazo nawaota ndugu zangu wa nyumbani, muda mwingine namuota hata huyo baba, naota vitu vya ajabu sana. Lakini tena hapo hapo Huyo mama tena niliyokuwa naishi naye tena naye alikuwa ni mshirikina. Kwa hivyo nikawa naota vitu vya yule mama na ninaota vitu vya yule babu. Kwa hivyo vikawa vinanichanganya sana. Mara yule mama namuota ananifanyia vitu vibaya ambavyo vitu vingine sasa vinaonekana kwa macho kabisa. Vitu vingine yule babu ananifanyia naota katika ndoto, lakini ni vitu ambavyo vipo dhahiri, muda mwingine naviona kwa macho, sioti tena. Kwa hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana kwa sababu vilikuwa vinanifuatilia vitu viwili kwa wakati mmoja. Basi nilivyokuwa nikiendelea kuota hizo ndoto na kuishi mahali pale, nilikuwa nikiishi, yule mama alikuwa akininyanyasa sana sana, alikuwa ananinyanyasa. Chakula ananipa vizuri, nakula vizuri, nguo navaa vizuri, lakini alikuwa ananitumikisha sana kwa kazi mbalimbali. Ananitumikisha, yani isitoshe nilikuwa mtoto mdogo sana, nilikuwa niko na miaka 16. Kwa hivyo alikuwa ananitumikisha kazi zingine ambazo mimi siziwezi, ananitumikisha, ananifanyisha kazi ngumu, alikuwa ananionea sana. Siku moja tulikuwepo, ilikuwa ni siku ya Jumamosi, tulikuwepo wote nyumbani, alikuwa hajaenda kazini. Siku hiyo akanituma kwamba niende gengeni nikanunue mboga. Nilivyokuwa nimeenda gengeni kununua mboga, wao niliwaacha nyumbani. Kumbe na yeye walitoka pale nyumbani. Kwa hivyo pakawa mle ndani hapana mtu, mimi nimeenda gengeni kanituma. Kumbe wezi walivizia, wakawa wameiba birika la umeme, wameiba pasi ya umeme na wameiba na blender ya kusagia matunda. Basi walivyoiba, mimi nilivyorudi nikamwambia pasi hamna, blender hamna na birika hamna la kuchemshia maji. Wao walijua labda mimi nimevichukua, wao walivyohisi wakasema hivi kwamba mimi nimevichukua vitu nimevipeleka, labda niko na mahusiano na mtu mwingine huko nje, aidha kuna kijana niko na mahusiano naye, kwa hivyo nimechukua nikampelekea huyo kijana. Wakawa wanazungumza pale mbele za watu kwamba hivi huyu Rahma amevibeba vitu, ameenda ameanzisha mahusiano na kijana huko nje, kwa hiyo amempelekea ili wakaaze maisha. Kumbe mimi vile vitu nilikuta vimeshaibiwa. Na kuna kaka alikuwa anafanya kazi pale nje, naye alikuwa anaitwa Spy. Alikuwa anafanya kazi ya kufagia kwa kule nje. Na yeye alikuwa hayupo. Wakamuuliza Spy, ilikuwaje mpaka vitu vikaibiwa? Akasema mimi sikuwepo. Wakajua mimi labda hivyo vitu nimeviiba. Basi yule mama alichukua jukumu la kunipeleka polisi. Alinipeleka polisi yule mama, yani alitoka kazini siku hiyo saa 12 jioni. Alikuta mimi ndo naingia bafuni, ndo naenda kuoga bafuni. Nimemaliza kazi zangu ndo naingia bafuni kuoga. Ndo nimejifunga kanga. Ndani sina kitu chochote wala nje sina kitu chochote. Yaani nimejifunga kanga ndo naelekea bafuni kwenda kuoga. Alikuja akanishika mkono akasema twende polisi. Sijavaa hata ndala, yani niko kama nilivyo. Akanipakiza kwenye gari tukaenda mpaka kituo cha polisi Buguruni. Tulivyofika kule kituo cha polisi nipo uchi, nikashuka pale, wale watu wakawa wanashangaa, wale watu wa pale wakawa wananishangaa, yani wanamshangaa hata mama kwamba mbona amemleta mtoto yuko hivi, wakawa wanashangaa sana. Wakafika sehemu ambapo wanamhoji mtu, sijui wanahoji, wakaanza moja kwa moja, he we binti, leta vitu ambavyo umevipeleka kwa mchumba wako. Nikamwambia mimi vitu, na kiukweli nilikuwa ni mtu mwenye aibu sana, nilikuwa ni mtu ambaye siwezi kuongea, siwezi kujieleza. Kilichonishangaza nilipata ujasiri usiokuwa wa kawaida, yani niliwajibu, yani mpaka mimi mwenyewe nilijishangaa. Nikamwambia mimi sina mchumba na kwanza sijapeleka hivyo vitu kwa mchumba wangu, wao ndo niliwaacha nyumbani na vitu nikakuta vimeibiwa. Basi wakanihoji pale, wakaona maelezo ni yale yale wala sijayabadilisha. Wakamwambia mama kwamba huyu mtoto anaonekana vitu hajavichukua, huenda vimeibiwa. Yule mama hakuelewa, akasema kwamba hivi mimi ninamwacha hapa hapa mpaka atakavyosema ukweli. Aliniacha pale kituo cha polisi nikiwa sina nguo, aliniacha hivyo hivyo, nikakaa pale, yeye akarudi nyumbani. Wameniacha pale. Bahati nzuri kulikuwa kuna kijana ambaye ni ndugu yao wenyewe ambaye tulikuwa tunakaa naye pale pale. Tulivyokuwa tunakaa naye pale pale, huyo kijana alikuwa ananipenda sana, alikuwa ananisaidia kwa mambo mbalimbali, ananisaidia sana. Isitoshe huyo mama alikuwaga hanipi mshahara. Kwa hivyo yule kaka alikuwa ananisaidiaga vitu vingi sana. Nikigaili kitu kidogo kidogo alikuwa ananisaidia na ninunulia, yani alikuwa ananisaidia. Basi kaka ilitakiwa akodi gari bila wao kule nyumbani kujua, akakodi gari la mtu mwingine akaja mpaka Buguruni. Alipofika Buguruni akanikuta mimi pale sina nguo, ndo wale watu wananihoji. Akamwambia wale watu, naomba niondoke na huyu binti. Wakasema hauwezi kuondoka na huyu binti mpaka utoe, labda utoe kitu hapa ndo utaondoka naye. Basi yule kaka akasema basi naomba nitoe 200,000. Wakasema hamna, Toa 300,000. Akasema 300,000 sina, labda niwape 250,000. Basi yule kaka akatoa 250,000. Isitoshe alikuwa hana kazi, alikuwa ndo anasoma anamalizia chuo. Basi akanichukua, wakaruhusu kunichukua kwa 250,000, ndo wakamruhusu kwamba anichukue. Akanichukua yule kaka, kaenda kaninunulia tu kagauni ambako unaweza kustiri, kanaweza kakanistiri kwa sababu nilikuwa uchi. Akaninunulia tu viatu, kagauni, kaninunulia hivyo, yani akanistiri stiri pale. Tukarudi. Tulivyorudi hatukwenda moja kwa moja nyumbani. Aliweza kunipeleka kwenye kichumba, sijui kilikuwaga cha rafiki yake, sijui kilikuwaga cha kwake, sielewi. Kichumba hiko hakina kitanda, hakina kitanda, hakina godoro, hamna kiti, yani papo peupe kabisa. Sasa akanipeleka akasema itatakiwa uvumilie, ukae hapa hapa kwenye haka kachumba mpaka tutakavyofaulisha mpango wetu. Nikamwambia sawa. Ikatakiwa kaazime kashuka kwa majirani wa pale pale, najifunika pale. Nilikaa pale kiukweli karibia wiki, yani tuseme kwa siku 5 nipo pale, karibia wiki nzima nipo pale. Ananiletea kachakula, anatoroka kula, ananiletea chakula mara moja, anarudi, ananiletea chakula, anarudi, hivyo hivyo. Namuuliza mambo yako yanaendaje, anasema kwamba hawakuulizii na wala hawawazi chochote juu ya wewe. Na yule mwanaume wake aliyekuwa akikaa naye alikuwa hajui kwamba yule mama mimi kanifungia huko polisi. Yeye alichomdanganya mume wake, alimdanganya kwamba mimi nimeenda kwa shangazi yangu Kimara. Basi yule kaka kana ananiletea chakula, anaondoka anaenda kulala kule nyumbani. Ananiletea tu chakula na kitu chochote kile, labda maji nini. Nikakaa kule wiki nzima, yani karibia wiki nikakaa kule. Basi ilivyofika siku ya mwisho sasa, yule mwenye chumba akawa amerudi, anataka kuingia. Kumbe kile chumba kilikuwa kipo na mtu cha mtu, tuseme cha rafiki yake. Sasa aliniweka mimi bila kumwambia yule rafiki yake. Yule rafiki yake nikakuta anaongea na simu pale nje, anafungua mlango, mimi nipo mle ndani. Sasa anafungua mlango na shangaa umefungwa, anaangalia funguo anakuta haioni ile funguo yake. Akawa anawaza mbona, anauliza wenzake, mbona funguo yangu siioni, alafu chumba changu nafungua hamna, yani sielewi funguo zangu ziko wapi na sielewi kitu chochote. Wala marafiki zake wakamwambia hawajui. Bahati nzuri akampigia yule kaka ambaye ameniweka mimi, kwa sababu ndo alikuwa rafiki yake kipenzi, kwa alikuwa anampigia ili amueleze kwamba mwenzako funguo siioni hivi na hivi. Basi yule kaka akasema, samahani mwenzako ilitokea hivi na hivi, kwanza nisubiri nitakavyorudi nitakuja nikueleze. Sasa hivi niko na mzee, niko huku, nimekuja na mzee huku kazini kwa mzee, kwa hivyo nikisharudi nitakuja hapo tuzungumze vizuri. Akasema sawa. Alivyokuja akazungumza na yule kijana, yule rafiki yake akazungumza naye. Basi ikatakiwa yule kijana alale kwenye chumba cha upande mwingine ambacho ni cha rafiki yake mwingine. Kesho yake mimi ilivyofika ikatakiwa mimi niondoke. Sasa yule kijana tunawaza jinsi gani ambavyo mimi nitarudi nyumbani. Sasa yule kijana akasema ya kwamba ajifanye yeye kama na yeye hajui, yani hatujui mimi nimetoka vipi. Akasema nikifika pale nigonge kengele, yeye akiwa ndani nigonge kengele, watatoka atanifungulia, afu watakuwa wanashangaa kwamba imekuwaje amerudi. Basi nilipofika pale nikagonga, nikashangaa watoto wake wanakuja kunifungulia. Sasa na yule kaka ambaye amenisaidia tuseme sasa alikuwa nyumbani, sasa mimi ndo kasema nigonge mimi, yeye yuko ndani. Basi yule mama akawa anashangaa, watoto wa pale wakawa wanashangaa, yani hawaelewi, kwani dada ulikuwa wapi? Wananiuliza dada ulikuwa wapi? Mimi nimenyamaza kimya kwa sababu sijui niwaambie vipi, kwa sababu yule mama alikuwa amewaficha hata watoto wake hawakuambia kwamba mimi niko wapi. Basi wakawa wanashangaa sana. Hawakuuliza kwamba, hakuniuliza kwamba umetoka vipi wala hakuwapigia simu wale. Tukaendelea kuishi pale. Nikajua labda atanifukuza, lakini hakuweza kunifukuza, nikaendelea tena kuishi pale. Nilivyokuwa nikiendelea kuishi pale, hasa baba mwenye nyumba, huyo baba mwenye nyumba kiukweli akawa ananifuatilia, ananitaka niwe naye kimahusiano. Kiliangalia ile baba lenyewe likubwa, afu umri umeshaenda libabu libabu sasa. Basi akawa ananitaka niwe naye kimahusiano. Hasa mimi nikawa naogopa, sitaki. Hasa ile kumwambia kwamba sitaki, nilikuwa siwezi, ikatakiwa niwe na maneno ya kumzungusha na mdanganya. Basi siku moja ikiwa amesafiri mke wake, akawa ananifuatilia kwamba siku alinikuta nikiwa na deki nje sasa. Nikiwa na deki akaniita, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa namheshimu na wala sikutegemea kwamba atakuja kusema kitu hiko. Basi akaniita pale nje, Rahma njoo. Nikaenda. Nilivyoenda nikashangaa mtu Anaenda, yani anapandisha ngazi, tunaenda mpaka chumbani kwangu. Ni kitu ambacho kilinishangaza kwa sababu hajawahi kuingia chumbani kwangu. Nikashangaa kule chumbani kwetu kulikuwa kuna double decker vitanda, ambacho kitanda cha chini analala mtoto mdogo, kitanda cha juu ndo nalala mimi. Akakaa pale kwenye kitanda cha yule mtoto akakaa hivi. Sasa mimi nikaa natetemeka, akaniambia kwamba usiwaze, mimi nataka nikuulize tu na mama yako vipi mshahara. Basi nikapata amani, nikajua ni hicho, akasema kaa hapa, sogea karibu, kaa. Nikasogea na mimi karibu nikakaa. Nilikuwa nikitetemeka sana kiukweli, yani viungo vyote vya mwili nilikuwa natetemeka kuanzia, yani natetemeka mpaka yeye mwenyewe sasa aliogopa, akasema mbona natetemeka sana? Yani nilikuwa natetemeka mpaka nilivyokaa pale kwenye kitanda kinatikisika, natetemeka naogopa, kwa sababu ule baba yani hajawahi kuniita mpaka nikakaa naye hivyo. Kwa hivyo niliogopa sana. Basi akaanza kuniambia, akajifanya na ananiambia kwamba hivi vipi mshahara mamako anakulipa? Nikamwambia, na mimi nikamdanganya nikasema ndio. Akasema hapana, hakulipi, mimi najua hakulipi. Nikamwambia ananilipa. Basi akasema hivi tuachane nayo, mimi nilichokuitia ni kitu kingine kabisa. Akasema hivi, unajua mimi Rahma, mimi unajua nakupenda na nataka niwe na mahusiano na wewe. Nikamwambia hivi kwamba mimi siwezi kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu una mke. Akasema yani usiseme hivyo kabisa Rahma, si unajua tena huyu mke wangu sasa hivi unajua kashazeeka, yani huyu kashazeeka kabisa. Sasa sikumuelewa alivyosema hivyo. Baada nimekaa naye hapo hapo, baadaye nikaona anacheka, mara ananigonga kwenye kichwa, mara yani kama nikashangaa muda huo kama amekuwa chizi. Yaani anaongea vitu ambavyo havipo, amekuwa kama chizi vile. Hata mimi nikawa nashangaa, mbona mbaba watu amekuwa kama chizi, mimi nitafanya nini? Nikawa namuita baba, yani anakuwa kama chizi, yani anaongea vitu vya ajabu, ananishika, yani muda mwingine hata kinguvu ananiforce, ananishika, mara ananivuta kichwa, mikono, yani amekuwa kama chizi fulani. Sasa mimi nikawa naogopa. Baadaye akatulia. Alivyotulia, bahati nzuri huyo kaka aliyekuwa anafanya kazi nje akagonga kengele. Alivyogonga nikatoka nje, siku hiyo ikawa imeisha kihivo. Siku ya pili yake nikashangaa amekuja kuniita tena, Rahma njoo. Nilivyoenda akasema hivi, funga milango yote ya nyumba zima. Kiukweli alinishtua tena sana. Nikasema nifunge milango yote ya nyumba zima, anaenda kunifanyia nini huko juu? Akasema we funga, kwa sababu mimi natii amri na likiongea na lilivyo libabe mimi natii. Basi funga milango, nikafunga yote. Nikasema na ufunguo, akasema yeye na ufunguo unashangaa nini? Nikafunga, tukapandisha mpaka juu. Tulivyoenda kule juu, tena nikashangaa anaongea mambo hayo hayo, anaongea hayo hayo, akanambia kwamba hivi, mimi ukikubali, kwanza mimi ninachotaka kwako ninataka mtoto. Si unajua mke wangu hazai. Mke wako alikuwa na mtoto mmoja tu. Akasema si unajua mtoto wangu mimi hazai, mke wangu mimi hazai. Kwa hivyo mimi kwako nahitaji tu mtoto. Na hivi nilivyo kule Mbagala nina nyumba ya ghorofa. Na ni kweli alikuwaga na nyumba ya ghorofa ambayo ina ghorofa mbili, ni kubwa. Ilikuwa ni nzuri kubwa na mimi nilikuwa naifahamu. Akasema ile ghorofa ya kule Mbagala mke wangu haijui. Ile nitakupeleka wewe, utakwenda kuishi wewe, utakuwa kama mke mdogo na nitakuwa nakuja huko kukutembelea. Muda mwingine hapa nitakuwa namwaga mke wangu kwamba nasafiri, kumbe nakuja huko, tunakuja kuenjoy maisha, sawa? Mimi kiukweli nilimuitikia sawa, lakini nilikuwa bado moyoni mwangu bado, yani niliitikia ili kumfurahisha tu, lakini bado nilikuwa sipo tayari kuwa na yeye, ila nilikuwa
Hapo hapo. Msikilizaji, kuna vitu ambavyo pia unakuwa unavipata ambavyo pia naamini unakuwa unatamani kujua zaidi, ambavyo na mimi ndivyo nakuwa natamani nijue zaidi. Umezungumzia kwamba alikuwa kuna nyumba anayo, lakini pia mke wake hajui, lakini cha kushangaza Rahma unaijua, uliijuaje?
Kuna siku huyo mzee kumbe yeye alikuwa ananipenda toka muda, lakini mimi nilikuwa sifahamu hilo. Kuna siku akiwa bosi ambaye ni mama amesafiri, alinichukua kwenye gari akanipeleka mpaka hiyo sehemu, akasema hii ndio nyumba yangu. Lakini mimi kimawazo yangu nilijua labda mke wake analifahamu hilo, lakini kumbe mke wake alikuwa halifahamu hilo, alinionyesha mimi kwanza kabla ya mke wake.
Okay, tuendelee.
Basi alivyosema atanipeleka kwenye nyumba hiyo sasa, nikamkubalia, nikamwambia okay sawa, lakini sikudhamiria mimi moyoni mwangu, ila nilimkubalia tu kumfurahisha ili aweze kutoka pale chumbani kwangu, kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo ingemtoa pale. Siwezi kumgombeza, siwezi kumfukuza. Kwa hivyo ikatakiwa nimdanganye danganye ili akubali aondoke chumbani kwangu. Basi Nilivyoona mambo yananizidia, siku zilivyoendelea kwenda, nikaona mtu ananivizia sasa. Anaingia chumbani kwangu kwa kunivizia. Siku moja nikiwa nimelala pale kitandani, niliona kama mlango unafunguka. Milango yetu sisi walikuwa hawajatupa funguo, kwa hiyo ni unafunga tu yani unarudishia tu na kitasa, haina kufunga na ufunguo kujifungia kwa ndani. Nikashangaa mtu anafungua taratibu mlango. Nikasema mbona kama mlango kanafunguka, mlango wa wapi? Kuinua kakichwa hivi nichungulie, nikashangaa upala wa yule babu unang'aa, unatokezea, unaingia ndani. Kuangalia hivi nikasema hiki kichwa cha baba, kumbe ni kweli anaingia taratibu, aingie chumbani kwangu, sijui anifanyie nini. Alivyoingia chumbani kwangu, mimi nikajifanya nimelala kama simuoni. Akachukua fimbo ya mfagio ilikuwa kule kule chumbani kwangu, fimbo ya mfagio wa buibui. Anaogopa kupanda kwenye kile kitanda, ngazi za zile kitanda pande juu kule pande kitandani kwangu, kwa sababu ngazi zinaweza kuvunjika, mtu mwenyewe mnene sana. Haya, na anaogopa yule mtoto pale chini akimshtukia na akimuona, akiinuka akimuona. Kwa hivyo akatakiwa achukue ile fimbo ya mfagio wa buibui, akaanza kunichoma sasa kule juu kwamba na mimi nishtuke ili nishuke labda tuende chumbani kwake. Akaanza kunichoma, sikushtuka, nikajifanya nimelala kabisa siinuki. Alivyozidi kunishtua na ule mfagio, niliinuka. Nilivyoinuka akanambia kwamba hivi nishuke, ananionyesha kwa vitendo kwamba nishuke tuende chumbani kwake ili tumuepuke yule mtoto asije akatuona. Mimi kikweli sikushuka, niliogopa kwa sababu niliogopa isitoshe kule ni chumbani kwa mke wake, kwa yeye na mke wake, niliogopa, sikuweza kushuka. Bahati nzuri yule mtoto aliinuka akamwambia hivi, shikamoo baba. Akasema marahaba, akasema hivi, wewe unajifunika si unajua mbu zinang'ata nini, akapotezea potezea ili yule mtoto asiweze kutambua nini kinaendelea, akaondoka akaenda. Sasa siku moja nilivyoona yeye ameng'ang'aniza hivyo, ilitakiwa niliona mambo yananizidia, nikamwambia kaka ambaye alinisaidia pale ambapo nilipelekwa kituo cha polisi ambaye alinisaidia. Nikamuelezea, nikamwambia kaka iko hivi na hivi na hivi. Nilivyomuelezea kaka, kaka aliweza kukasirika sana, akasema hivi, haiwezekani baba anafanya hivi. Kumbe nahisi na yule kaka naye alikuwaga akitaka kuwa na mahusiano na mimi tena, naye alikuwa hasemi. Basi sasa nilivyomwambia hiyo ya baba, kwa hiyo iliweza kumuuzi sana, kama amekasirika sana. Na akasema hivi, hakuna kukaa jirani na baba, yani hakuna kukaa, yani hata kiniita nikae mbali naye. Kwa hivyo naye kaka akawa ananifuatilia. Baba akiniita anakaa sehemu anajificha, anachungulia, anasikiliza nini kinaendelea. Tena na kule baba akiona mimi naongea na yule kaka, naye anajificha sehemu anasikiliza nini tunakiongea. Siku moja sasa nikiwa naongea na yule kaka, kumbe baba aliweza kujificha chooni, kwenye ukuta wa choo, tuseme chooni, sasa amejibaza pale. Sasa tukamaliza kuongea story na yule kaka, alikuwa ananiuliza tu mambo ya chakula kwamba vipi nini na nini. Sasa yule baba akawa anasikiliza, akajua mimi labda niko na mahusiano na yule kaka. Akajificha pale kwenye ukuta wa choo, sasa kwenye kona pale, kwenye kona ya choo. Alivyojificha mimi huku natokezea sana, natoka chumbani kwa kaka naenda sebreni. Nikakuta mtu, nikasikia mtu anahema. Basi kuangalia hivi nashangaa baba kachuchumaa, kajibaza pale kwenye kona. Nikamwambia baba vipi? Akafanya maana yake nisiseme kwa nguvu ili kaka asisikie. Basi akatoka kule akasema hivi, mwenzako nilijibaza hapa, nilikuwa nasikiliza mlikuwa mnajadili nini. Usio unamwambia mambo kuhusu mahusiano kati ya mimi na wewe. Nikamwambia mimi sijamwambia kitu chochote wala tulikuwa hatujadili hayo. Basi nilivyomwambia kaka alivyokuwa anazidi kufuatilia hivyo kwamba baba mimi na mimi tunaongea nini na baba anafuatilia. Kwa hivyo ilikuwa kama kuna kaugomvi, kuna uadui ambao hawaambiani, yani wanachukiana wao kwa wao kimoyoni moyoni. Basi ilifikia wakati yule kaka akapanga dili ili kusudi mimi niondoke pale ili isiwe kesi, akihofia kwamba mimi naweza nikatembea na yule mzee. Basi ilitakiwa achonge na mtu na nesi tuseme, achonge na dili na nesi mmoja, akasema hivi kwamba hivi asingizie kuwa mimi nina mimba ili niweze kutoweka pale, kwa sababu huyo mama alikuwaga akiona mfanyakazi ana mimba alikuwa anamtimua aondoke aende kwao. Akajua hiyo ni njia rahisi ambayo inaweza kuniondoa mimi pale ili anipeleke sehemu nyingine niepukane na yule mzee. Basi akachonga dili na huyo nesi sehemu moja inaitwa Ununio.
Alichonga dili na huko hospitali inaitwa Ununio huko. Alichonga dili na huyo nesi. Akamwambia naomba utuandikie fomu kwamba huyu Rahma yuko na ujauzito, yani andika vyovyote unavyojua wewe ili kusudi aweze kutoweka pale. Tulimhadithia jinsi pale ambapo naishi, tukamuelezea, kwa hivyo akakubali kutusaidia. Kaandika fomu kwamba mtoto ni mjamzito, ana ujauzito wa wiki 3, akaandika mle kwenye fomu. Tulipofika nyumbani, alikuwa anaumwa nini? Anamuuliza kaka, yule mama anamuuliza kaka, alikuwa na matatizo gani? Akasema kwamba hivi ameonekana akiwa na ujauzito wa wiki 3. Basi yule mama, yani cha kushangaza, akata nafukuzaga wafanyakazi wengine, lakini mimi hakuweza kunifukuza. Akasema hivi, itatakiwa tu tuitunze hiyo mimba mpaka itakapofika miezi 8 ataenda kujifungulia, ndo tutamruhusu aende kwao kujifungulia kwao. Kwa hivyo ni kitu ambacho kilitushangaza kwa sababu yule mama alikuwa ni mkali akiwagombeza watu kwamba wakipata mimba anawatimua wanaenda kwao, lakini cha kushangaza mimi hakunitimua, nilibaki pale pale. Mimi nilichukua jukumu la kumpigia simu shangazi yangu, nikamuelezea maisha ninayoishi pale, nikamuelezea kila kitu. Sikuweza kumwambia baba kwa sababu nyumbani nilitoroka na baba yangu, yani nilishindwa kumuelezea kwa sababu sikuondoka nikiwa na uhusiano mzuri na wazazi wangu. Kwa hiyo nikamuelezea shangazi ilivyokuwa, shangazi akasema sawa, mimi nitakuja hapa. Alivyokuja kunichukua ulitokea ugomvi mkubwa sana, waligombana, yani nguo ambazo alininunulia alisema acha, nguo ambazo nilipewa na mtoto wake acha, kila kitu ambacho nilipewa na yeye akasema acha, na mimi niliacha kila kitu, yani kila kitu. Baada ya hapo tukaondoka, akanipa hela yangu ambayo kwa sababu alikuwa hanipi mshahara. Alivyokuja shangazi yangu ndo alitoa hela zote, japo kuna zingine ambazo alitudhulumu, lakini kuna baadhi ambazo alitoa. Ndipo nikaondoka nikaenda kuishi kwa shangazi yangu mpaka sasa.
Tunatamani pia tuweze kufahamu sasa mazingira ya wewe kuishi kule. Je, ilikuwa ndo kikomo cha babu kufuatilia baada ya muda fulani, au hata visa vyote vile ambavyo vilikuwa vikitokea ni kwamba babu alikuwa anahusika?
Kiukweli nilivyokuwa kule nilikokuwa nikiishi mara ya kwanza, alikuwa ni babu bado ananifuatilia sana. Lakini baada ya kuondoka pale, shangazi yangu aliweza kunileta kwa mama mmoja ambapo napo alinileta kama kufanya kazi. Huyo mama ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Na huyo mama pia huwa anaenda kusali sehemu nyingine kwa mtumishi wa kwa nabii. Yupo huko Kinyerezi. Basi alivyonileta mahali hapa, kiukweli niliona nimefunguliwa vitu vingi. Kwanza kabla ya kuombewa, tumbo langu lilikuwa likinisumbua mara nyingi sana, lakini baada ya kufika mahali hapa, kukanyaga mahali hapa, nilipona kabisa. Mpaka sasa sisikii yule babu, ndoto zake sizisikii tena, hanifuatilii tena, ngome zake, yani hamna chochote kinachonisumbua wala hamna mizimu ya mababu inayonifuatilia. Naishi kwa amani, ninamshukuru Mungu. Kwa sababu hapa nimefika mwezi wa 10 mwaka jana. Kwa hivyo tuseme toka nilivyokanyaga mahali hapa sijafuatiliwa tena. Tuseme kutoka hiyo mwezi wa 10 mpaka sasa hivi sifuatiliwi tena, na mizimu imekoma kabisa. Yaani sifuatiliwi.
Labda una neno gani sasa la kuambia ambao walikuwa wanakusikiliza, labda kuna mtu mwingine anapitia magumu kama hayo ambao umeyapitia?
Kiukweli mimi kwa sababu yote hayo niliyoyapitia na nimekombolewa kwa kupitia, yani nimekombolewa kwa maombi, yani Yesu kanisaidia. Kwa hivyo nawashauri wote ambao wanayapitia haya kama ya kwangu, msaada ni kwa Yesu, wamtafute Mungu na Mungu yupo, yani Mungu yupo, atawasaidia, atawapigania kama mimi ambavyo amenipigania na kunionekania, na wao atawapigania na atawatetea. Amina. Kwa mimi napatikana maeneo ya Rumo.
Mr. Simulizi ndio nakuwa sina la ziada na kuaga hapa mpaka wakati mwingine tena, barikiwa sana.